Yanga waishushia mvua ya mabao Rhino. Jana Jumapili, Yanga walitinga kwa kishindo kwenye hatua ya 16 bora ya kombe la shirikisho la Azam Sports baada ya kuishushia mvua ya mabao Rhino Rangers walipokutana kwenye mchezo uliochezwa uwanja wa Mkapa. Yanga ambao kwa sasa ni mabingwa watetezi wa kombe hilo, kwa kasi kubwa walianza kwenye mchezo huo na waliwapumzisha nyota wao wa kikosi cha kwanza, waliweza kupata ushindi wa mabao 7-0 kwenye mechi hiyo ambayo waliitawala kwa kiwango kikubwa zaidi ya wapinzani wao Rhino Rangers ambao wanashiriki First League. Kwenye mechi hiyo striker mpya wa Yanga Kennedy Musonda ambaye alisajiliwa kwenye dirisha dogo la usajili lililofungwa Januari 15 mwaka huu alifungua akaunti yake ya mabao ndani ya timu hiyo kwa kutupia mabao mawili. Musonda ikumbuke kwamba amecheza mechi mbili za ligi akiwa na jezi ya Yanga bila kufunga bao. Ilikuwa ni kwenye mchezo dhidi ya Ihefu pamoja na mchezo wa Ruvu Shooting. Musonda alifunga katika dakika ya 15 na 46. Bao la kwanza Musonda alifunga akitumia pasi ya Dickson Ambundo ambaye alifunga bao la kwanza kwenye mechi hiyo. Mabao mengine kwenye mchezo huo ya Yanga yalifungwa na Stephane Aziz Ki, Farid Mussa, Yannick Bangala na David Bryson. Mshambuliaji wa timu hiyo Clement Mzize mwenye mabao 4 ndani ya kombe la shirikisho, yeye alikosa penalti kwenye mechi hiyo baada ya kipa wa Rhino Rangers Mohamed Ali kuidaka penalti yake.